Hapa yamefikiwa kwa sababu amani ipo. Na tunapozungumzia amani tunaweza tukaitafsiri kwa namna mbili. Moja ni amani ya moyo. Usipokuwa na amani ya moyo, huwezi ukatekeleza majukumu yako sawa sawa. Huwezi ukaendesha gari, huwezi ukaendesha ndoa yako. Kama tuseme kwamba hata ndoa yako isipokuwa na utulivu wa moyo, amani ya moyo, huwezi ukashindana na mwenza wako. Huu ni ukweli usiopingika. Lakini kipengele cha pili ni amani ya nchi. Amani ya nchi isipokuwepo, huwezi ukatekeleza sera ya afya, huwezi ukatekeleza elimu, huwezi ukalima barabara, huwezi ukaenda shambani ukalima. Na yote haya yametekelezeka kwa sababu ya amani ipo. Na hivyo mimi kwa nafasi hii nijikite kuwapongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama, tukianzia na jeshi letu la wananchi ambalo lina jukumu la kulinda mipaka yetu. Kwa miaka 10 na 20 hii mipaka yetu imekuwa salama, hatujapata bughudha yoyote. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba dira ya 2025 tumeweza kuwa na usalama wa kutosha kupitia mipaka yetu. Lakini pia jeshi letu la polisi linapaswa kupongeza kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ndio limesababisha wananchi wafanye biashara kwa utulivu, walime, wasafiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakumbuka miaka 10 iliyopita ulikuwa huwezi ukasafiri usiku kwa kuhofia usalama. Mabasi yamekuwa yakitekwa, wananchi kupoteza maisha yao, mali zao. Lakini baada ya vyombo hivi kufanya kazi kwa weledi, sasa hivi amani ipo, mwananchi anaweza kasafiri muda wote anaotaka, na hapo ndipo naweza kujenga uchumi wa huu tunaozungumzia. Lakini pia vyombo vingine ambavyo pengine siwezi kuvitaja, lakini navyo vimefanya kazi yake vizuri sana. TAKUKURU, magereza wamekuwa kusaidia kuelimisha watu ambao wanaonyesha uhalifu. Hivyo ndugu zangu, pengine tunapokwenda kuzungumzia dira miaka mingine, pengine tuongeze fedha katika sekta hii ya ulinzi ili kuimarisha ulinzi na usalama, kuhakikisha taifa letu linakuwa tulivu na watu waweze kufanya kazi usiku na mchana, waweze kuzalisha na tuweze kutekeleza maendeleo yetu tuliyokusudia kwenda. Naomba niwasilishe.